Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapopenda wengine, wakati unapotenda mazuri kwa wengine, wakati unapokuwa mwaminifu kwa wengine, hata kwa maisha yako mwenyewe, basi we ni mtu wa kupenda kutenda haki. Kutenda maasi ni wakati unapopenda kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaambia watu hivi, chukia dhambi lakini usiiongope, maana ukiongopa utaitenda, maana unaiongopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huwa anatii sauti ya yule anayemuongopa. Basi dhambi ikitawala, ukiwa unaongopa dhambi, itafika wakati utatii sauti yake, lakini ukiichukia, hakuna siku utatenda hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake umeichukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchukia dhambi ni wakati ule umekataa yale mabaya, umekataa usherati, umekataa masengenyo, umekataa chuki, unachukia chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachukia chuki, unachukia mambo yote mabaya, unachukia uongo, unachukia masengenyo, maana kile unachukia hautakihitaji mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo Mungu huwa mambo ya chuki anakubalia, manake unapochukia mabaya si dhambi, bali unatenda yanayostahili mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi ukichukia yale mabaya na upende kutenda mambo yanayostahili, kuna mafuta huwa unapokea, mafuta ya shangwe, mafuta ya furaha, mafuta ya kukaa vyema katika maisha yako. Neno la Mungu huwa inasema na tufurahie siku zote, na Mungu anasema tena tufurahie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati utaona mtoto wako anakaa akiwa na huzuni, akiwa na shida, akiwa na matatizo, na ni mtoto wako, huwezi ukafurahia. Wakati mtoto anapoishi kwa huzuni siku zote, hata we mwenyewe huwezi ukafurahia. Kwa hivyo ni kumaanisha ukiona mtoto anaishi kwa huzuni, utatafuta vile atafurahia. Ndio maana unaona wengine wananunulia watoto toi ya kuchezea. Unafanya kile kinastahili ili mtoto afurahie, maana ni furaha yako kuona mtoto anafurahi. Basi kama mwanadamu hako hivyo, je, Mungu hako namna gani? Mungu pia hupenda watu wake waishi kwa furaha. Hakuna mahali imesemekana watu waishi kwa huzuni. Wale wameokoka waishi kwa huzuni, waishi kwa kung'ang'ana. Maana inawezekana kuwa kuna mtu hana huzuni kwa sasa, kwa sababu tangu mwaka uanze mpaka mahali tumefika hakuna kitu chema anapokea, ama kuna mambo alihitaji kwa maisha yake na bado hajayapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kuna matatizo mengine yanatokea, basi unaishi kwa huzuni. Sio furaha ya Bwana Yesu kuona wewe unaishi kwa huzuni, ni furaha yake kuona wewe ukiishi kwa furaha. Haleluya. Ni furaha ya Bwana kuona mtoto wake anafurahia. Kama kweli unaweza nunulia mtoto wako kitu chema afurahie, kwa nini naye Mungu hawezi taka na wewe ufurahie? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana siku ya leo Mungu akanituma akaniambia, mtumishi wangu, kunayo mafuta ya shangwe, mafuta ya kufurahia. Na once mtu anapopakwa yale mafuta, kuna mambo yatatendeka. Mungu atajitukuza kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ataondoa kilio, Mungu ataondoa huzuni, maana anataka hata sisi Ambao tumeokoka, tunaomtafuta Mungu kwa roho na kweli, tuweze kufurahia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati unapoishi kwa furaha, naye Mungu anafurahia kuishi kwako. Unapoishi kwa matatizo, kwa taabu, kwa shida, kwa kilio, saa yote unahangaishwa na shetani, saa yote waganga wachawi wanakutisha, wanakutisha, madevu ancient, Freemason wanakutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishi kwa kilio na huzuni, huwa naye Mungu huwa hafurahii maisha yako unapoishi kwa shida na huzuni. Kwa hivyo Mungu yuko pale ili atende kinachostahili, wewe ukapokee furaha yako na Mungu akajitukuze kwako. Kile Mungu anahitaji ni ukawe mtu wa kutamani kutenda yaliyo mema na uchukie kutenda mabaya, ili shetani asije akapata nafasi, na pia Mungu apate nafasi kwa ajili ya kukufikia, ili kukupatia baraka zako, ili aachilie neema ya kipekee katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pia baraka za Mungu si za kuwekelea mahali pachafu, ni za kuwekelea mahali pasafi. Kama vile wewe huwezi pakulia mtoto wako chakula kwa sahani chafu, lazima usafishe kwanza. Baada ya kusafisha, basi unaekelea chakula kwa hiyo sahani, unapatia mtoto. Hivyo hivyo pia Bwana Yesu hataki hata wewe uwe mchafu ama awekelee baraka zake mahali pachafu. Anataka kuwekelea mahali pasafi. Sema amen. Hivyo basi neno la Mungu inasemaje? Tuendelee hapo mbele. Mstari wa 10. Wa 10. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia msingi ya nchi na mbingu na kazi. Mbingu, nchi na mbingu ni kazi za mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu. Nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utaziziga, nazo zitabadilika. Lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Yule anayenena nawe, yule anayehitaji ufurahie katika maisha yako, ni muumba nchi na mbingu, Mungu ambaye habadiliki, aliyeumba nchi na mbingu, ambapo wakati mmoja zitachakaa, hazitakuwa na maana tena, zitachakaa kama nguo, lakini yeye atakuwa jana, leo na milele. Atakuwa ni yule yule. Huyo ndio Mungu anayenena nawe siku ya leo. Anasema ya kwamba atakupaka mafuta, tena mafuta ya shangwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kujua ni nani ambaye anayenena nawe kwa ajili ya kupakwa mafuta ya furaha, anayehitaji wewe ufurahie maisha yako, anayehitaji ukae vyema, ambaye hana uwezo wa kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu inasemaje hapo mwisho mwisho? Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, au wote si roho wamtumikiao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Bwana Yesu na abariki maandiko yake. Basi Mungu anazungumzia ambao watakaorithi wokovu, ambapo ye mwenyewe ametuma malaika wake waketi katika mkono wako, ametuma watumishi wake mpaka siku ile Shetani atakapowekwa chini ya nyayo zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye hako na uwezo, muumba nchi na mbingu. Basi pale amenena kama swali, je, kwani hana uwezo wa kuweka shetani chini ya nyayo zako? Hana uwezo wa kutenda katika maisha yako? Ako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako na uwezo wa kujitukuza na kutenda makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno la Mungu imesema ametuma malaika wameketi mkono wa kuume hata atakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu maisha yake yanaenda kubadilika. Kuna mtu Yesu anaenda kutenda kwake kwa kupakwa mafuta ya shangwe. Inamaanishaje? Utakuwa umepakwa mafuta ya furaha, na ndiyo furaha ipatikane. Ni kitu gani kitakaotendeka? Ni kitu gani muumba nchi na mbingu atakaofanya kwa ajili ya maisha yako ili yabadilike? Maana wengi hawajui kama Mungu anaweza badilisha maisha yao. Wengi hawatambui Mungu anaweza kuondoa huzuni. Mungu anaweza, mahali hakuna kitu, anaweza fungua kuwe na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali panaodharauliwa, Mungu anaweza tengeneza pawe pa kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, ambaye ako kwa kazi, ametuma malaika wake wako kazi, watahakikisha shetani amewekwa chini ya nyayo zako. Atawekwa namna gani? Waganga watakuwekea mitego, lakini haitaweza kukufikia. Wachawi wataweka mitego, lakini haitakufikia kamwe. Maroho yatajinua kwa maisha yako, lakini Mungu atazidi kusimama kwa ajili yako na hayatafanikiwa kwako. So long as wewe mwenyewe kwa moyo wako umechukia dhambi na umependa kutenda haki, basi Mungu atakuwa nawe na hautang'ang'ana kwa maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Once Mungu ameamurisha, kama vile unaweza amurisha, nitanunulia mtoto wangu kitu chema, naye ameamurisha atapaka mafuta watu wake, mafuta ya shangwe, mafuta ya furaha. Basi kama uko na anointing ya furaha, ni kumaanisha chochote kinaweza ondoa furaha kwa maisha yako hakitafanikiwa kwa maisha yako ukiwa umepakwa yale mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao waganga na wachawi, hiyo mitego yao haitafanikiwa kamwe kwa maisha yako, maana utakuwa umepakwa mafuta ya shangwe, mafuta ya furaha, na chochote kinaweza sababisha hiyo furaha isitokee kwako, Mungu ako pale, kazi iko hapo. Mungu anafanya kazi yake, ametumana kwa ajili yako, ameangiza malaika wafanye hiyo kazi. Chochote kinaweza kuondoa furaha kipate kuondolewa. Wakati wa kuvuka mwaka, kile kitasababisha usiwe na furaha kwa mwaka ujao, Yesu anasema anaenda kukiondoa. Kile kitasababisha usiwe na furaha wakati ujao, wakati wa Bwana umefika, ili Mungu ajitukuze katika maisha yako. Kama ni kung'ang'ana kwa biashara, Yesu anasema hautang'ang'ana tena. Kama unang'ang'ana kwa familia yako, hautang'ang'ana tena. Kama ni umaskini umejinua, umeleta huzuni, umaskini utaondoka na utakuwa na furaha, maana una mafuta ya shangwe. Mungu atajitukuza kwako na kutenda makuu kwa ajili yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati uko na nyota, wakati una kibali, kuna kazi huwa inaendelea katika ulimwengu wa rohoni ili upokee kile kibali, ili upokee ile nyota. Wewe unalala, ungulala kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi inamaanisha kwamba vile Mungu, kwa sababu Mungu anahitaji tuwe na furaha, kile ambacho tunahitaji ili tuwe na furaha, Mungu anaenda kuachilia hiyo neema ili kazi yake ikafanyike, tukapokea ile furaha in the name of Jesus. Neema ya Bwana itawale juu yako. Anza kupokea furaha yako, anza kupokea kuinuliwa kwako. Kila maroho yote ujinua na kuzuia furaha yakutane na moto. Ni wakati wa kufurahia ndoa yako, Ni wakati wa kufurahia maisha yako, ni wakati wa kufurahia kazi ya mikono yako, ni wakati wa kufurahia wokovu wako, maana Bwana ametumana ili akajitukuze kwa maisha yako, ambaye ni muumba nchi na mbingu, ambaye huwa habadiliki, huwa hachelewi na hana kizuizi chochote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akasema ya kwamba wakati umefika na ndio huu kwa ajili ya kubariki watu wake, kwa ajili ya kuinua watu wake, kwa ajili ya kuzawadi watu wake. Maana ukiwa na mafuta ya furaha, naye Mungu ako pale katika ulimwengu wa rohoni, hakikisha ya kwamba umepokea furaha yako katika ulimwengu wa rohoni na katika ulimwengu wa asili. Mungu ako pale ili upokee baraka zako, mafanikio yako na kuinuliwa. Sema amen. Ukiwa na anointing ya kibali, naye Mungu huwa anaachilia hiyo neema kila mahali unaenda unakubaliwa. Na kila roho ya kukataliwa ikijiinua inakutana na moto. Hivyo hivyo ukiwa na anointing ya kufurahia, anointing ya shangwe, yaani kuishi vyema, basi kila roho ya huzuni itakayojiinua inakutana na moto. Kila roho ya giza inakutana na moto. Kila roho ya kuleta huzuni na ikakutane na moto, na ikakutane na moto, na ukapokee furaha. Pokea roho ya kufurahia wakati tunapovuka mwaka. Yesu akatende kwa maisha yako, anga yako ikabadilike, na Yesu akatende kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekupa example mzuri. Je, unaweza furahia watoto wako wakiishi kwa huzuni? Lazima kama mzazi utatafuta vile unaweza fanya. Kama ni chakula wamekosa, ununue chakula, utafute chakula, upike wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiona wanafurahia, hata moyo wako unafurahia. Ukiona wanafurahia, hata moyo wako unafurahi. Haleluya. Kama mwanadamu ako hivyo, je, iko namna gani kwa Mungu? Mungu huwa anapenda watu wake wakifurahia. Mungu furahia watu wake wanapofurahi. Si furaha ya Mungu watu kukaa kwa huzuni. Si furaha ya Mungu watu kukaa kwa shida. Si furaha ya Mungu watu kukaa wakiwa wamefungwa. Ni furaha ya Mungu kuona watu wanafurahia wokovu, wanafurahia kukalia njia za Mungu, wanafurahia kumwabudu, wanafurahia baraka za Mwenyezi Mungu. Haleluya! Wakati unafurahia baraka zake, anafurahi sana. Wakati unasema asante na kushukuru Bwana kwa hiki umenipa, niko na furaha kwa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na furaha, Mungu anafurahia na anatenda makuu zaidi. Maana unapoona mtoto wako anafurahia, unatamani kutenda tena mambo mazuri zaidi. Haleluya. Hata mtoto anapoona mzazi anafurahi, anatafuta kile anaweza fanya mzazi azidi kufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wanadamu kama tunafanyana hivi, Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuinuliwa kwako siku ya leo. Kuna kubadilishwa kwa yale mafuta, mafuta ya shangwe utakapopakwa, Yesu atabadilisha maisha yako. Kila maroho ya huzuni yataondoka, kila maroho ya kufinyiliwa yataondoka, kila maroho yanayojiinua kuzuia ndoa yataondoka, maroho ya kuzuia watoto yataondoka, maroho ya kuzuia baraka yataondoka, na Mungu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Anga yako itabadilika. Yesu atatenda makuu kwa ajili yako, maana wakati unapoishi kwa furaha, nao malaika mbinguni wanashangilia, wanafurahia. Haleluya! Lakini unapoishi kwa huzuni, kazi ndio iko na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ndio hayo yamejiinua, majaribu ni mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaishi kwa huzuni, utaishi kwa kuteseka. Saa yote utakwanga unaona wewe ndio mwenye mapepo.
Kuanzia leo kataa hiyo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kataa hiyo. Jione ukiwa ndani ya Yesu. Jione Yesu akiwa ndani yako, na uishi na furaha katika maisha yako. Uishi na furaha, utembee kama mtu ambaye ameokoka, hata kama hauna chochote. Furahia Bwana Yesu vile anavyotenda kwa maisha yako. Furahia kwa sababu kuna ulinzi wako. Furahia kwa sababu kuna kupiganiwa. Furahia kwa sababu uko mahali panapostahili, panapoabudiwa katika roho na kweli. Haleluya! Furahia na utembee kwa furaha, si kwa kiburi, kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua Mungu ana uwezo, Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha, Mungu ana uwezo wa kujitukuza, Mungu ana uwezo wa kutenda mambo ya ajabu katika maisha yako. Kuwa na hope siku zote, siku baada nyingine, ona Mungu akitenda kwako. Siku baada ya nyingine, ona maisha yakibadilika. Siku baada ya nyingine, ona Mungu akitenda mambo makubwa. Uishi kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukipewa dunia yote na uachwe peke yako, je, unaweza furahia? Mungu anahitaji tufurahi wakati wote na siku zote tuzidi kufurahi kwa ajili ya matendo yake, kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya yale ametenda. Kidogo umepokea, furahia. Bora haunyongwi na mapepo, bora ufinyiliwi na shetani, bora shetani hanchinui kwa maisha yako. Furahia, usijisukumie mapepo. Halo, kuna watu wanapenda kujisukumia. Usijisukumie shida. Ati mimi ni maskini, unajua sina. Sina. Ukienda huko nyumbani utapata kwa wale wanaoabudu Mungu kwa roho na kweli, kwa makanisa huko nyumbani, unapata mama ndiye huyu, nyumba yake tu ni ya nyasi, ameokoka, lakini ile furaha ako nayo hata unashangaa. Halo, anakuja anakuambia nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenibariki, nimeona nikuletee mayai mbili. Ngapi? Unibariki. Na analeta kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Analeta kwa kufurahia, akijua kesho kuna uwezekano wa kubarikiwa, akijua kesho Mungu anaweza badilisha maisha yake, na akijua Yesu akija saa hii ana uwezo wa kuona ufalme wa mbingu. Furaha kubwa iwe kwa sababu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali kumeandikwa ya kwamba ukishaokoka sasa ukae kwa huzuni. Unapomtegemea Yesu ni kuhuzunika saa yote, kuhuzunika kutembea kwa barabara ni huzuni, ni kama uligonjeka kitambo, ni kama hata sijui kuliendaje. Kataa hiyo kwa jina la Yesu. Kidogo uko nacho furahia, mado kidogo uko nacho furahia. In the name of Jesus. Neema ambayo unaona ni dogo tu kwako, furahia kwa jina la Yesu. Chochote unaona tu ni kidogo kwako, furahia kwa jina la Yesu. Na unapofurahia utaona vile Mungu atatenda kwa maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tulipata nyumba ya kwanza 10 by 10, Mungu akiwa ametutoa ingine kubwa akatuambia sio hiyo, toka huko enda kwa nyumba ya 10 by 10, toka kwa hiyo ya 20 by 20, sijui ilikuwa 20 ama ni 30 ama ilikuwa ngapi? Sema amen. Nilipopata hiyo nilifurahi sana, maana nimeenda kwa sauti ya Bwana mahali anataka. Sauti ya Mungu aliniambia nenda Tasia nitakupa nyumba. Tukaenda pale tukapata nyumba ya 10 by 10. Nilifurahi sana. Sikia, nimefurahi. Haleluya. Hata igawa kuna mtu alikuwa ndani bado anapanga makaa, lakini kajua kwa sababu ni sauti ya Bwana.
Anaenda kumuondoa niingie. Hata ningetaka kujua ni nani. Ndio aniambia alihama aje, kwani aliongeleshwaje na Mungu, alisikiaje ndio hame. Maana nilipofurahia nikaenda kazi na nikasema sitatafuta ingine, nimepata nyumba maana Mungu amenena. Basi nilipofika Thursday, niliporudi pale nikapata alihama kitambo. Alihama kitambo. Nikafurahi zaidi, nikachukua kifuli, nikafurahia nyumba ya 10, mnaelewa 10, 10 kale karumu kamoja kanalipwa 2000 ama 2500. Hako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda hapo na ni ya mabati, nikafunga haraka. Nilipomaliza kufunga Saturday ni Friday nikakuja nikaosha. Monday, Saturday tukahama kutoka kwa hiyo Mungu hakutaka ambayo ni kubwa. Kumbe Mungu anaweza kupatia kitu kikubwa hakina utukufu wake. Yaani si anakupatia we unaweza kukipata, maana inaweza kuwa ni shetani anabadilisha baraka. Sema amen. Shetani alikuwa amenibadilishia baraka, akanipa nyumba kubwa sana, kubwa vizuri, iko na mpaka ofisi, ilikuwa hall kubwa. Mungu akanipeleka kwa baraka zangu, ambapo ni kanyumba kadogo 10 by 10. Nilifurahia sana nikihama siku ya Saturday, nikafurahia sana. Nikaenda nikachukua bench. Mimi nishakaa bench moja na washirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukachukua bench moja pale, maana mbili hazingetoshea, tukaeka moja, maana pale mbele ndio madhabahu 10 by 10 feet by 10. 10 feet kwenda hivi na 10 foot, si meters, foot. Kafuti kamoja kanatoshana hivi, 10 by 10. Hata kama ilikuwa imeongezeka kidogo upande wa mbele, labda kamoja, kafuti kamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaeka bench yangu pale, nikakaa hapa kwa bench hapa, Apostle Ann, watoto. Sijui ni kama tulikuwa na mshirika moja ama wawili wakakaa pale. Tukamchezea Yesu, tukamwimbia kwa furaha, kwa shangwe na vigelegele. Ukipata pale tunafurahia. Ninachukua mtungi, ninauchapa, watu wanafurahia tukicheza, au tu wachache. Haleluya! Hata ungeona hawa ni wazimu hawa. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Hicho kidogo uko nacho kuanzia leo, anza kufurahia, anza kufurahia kwa jina la Yesu, ili Mungu apate nafasi ya kile kikubwa. Mungu apate nafasi ya kukuinua. Kuwa na neema, roho ya kushukuru na kumwambia Bwana asante. Haleluya. Tukamwambia Bwana asante, tukafurahia sana. Na kuanzia pale, hapo ndipo safari ya vile tuko ilianza. Wapi makofi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo safari ya vile tulivyo ilianza. Kwa hivyo usidharau kile kidogo. Ndio maana Mungu anataka siku zote tufurahie. Kwa hiyo kidogo uko nacho, furahia. Kwa kile kikubwa, furahia. Maana kama hautafurahi kwa kidogo, hata kikubwa ni vigumu sana kufurahia. Wakati mwingine tukisema tunafanya kitu fulani kwa kanisa, unaonanga nyuso zimebadilika kwa wengine, huzuni inaingia. Sasa mimi tu niko na 50, huzuni baba. Halo, nimekupa example ya mama ushago, mama mzee, hata si mzee sana, mwana hako mama tu hapo. Huko nyumbani unaona wamama wamefurahia, na si ati wana vitu nyingi, lakini utasikia mama anashuhudia furaha yangu, na hapa nguo imekatika. Furaha yangu ni kwa sababu nimeokoka, nilimtambua Yesu katika uzee wangu, sitarudi nyuma, nitazidi kumtumikia. Unaona mama anafurahia. Halo, wewe hujailala njaa, ni shida kidogo kidogo tu ya kukosa ka school fees.
Na karenti, hiyo vitu ndogo ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujalazwa hospitali, hauna hiyo mashida kubwa, umejihurumia mpaka shetani kanakuchekelea, kanakuchekelea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanzia leo kataa kujihurumia. Huruma ya kishetani kataa, maana kuna kujihurumia kwa shetani. Kataa kwa jina la Yesu. Furahia wokovu wako kuanzia sasa. Furahia wokovu wako kuanzia leo. Furahia wokovu wako in the name of Jesus. Furahia wokovu wako, maana malaika wako kazi. Leo unaenda kupakwa mafuta ya shangwe, mafuta ya furaha. Hivyo basi Mungu anahitaji kuanzia leo tukawe watu wa kufurahia matendo yake, hata tunapoenda kuvuka mwaka na kile uliahidiwa hujapata, kuwa na roho ya kufurahia. Hello. Hata ukiona mtu anakutukana furahi, labda anakutukana akuweke another level. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walijiinua katika hekalu, na wakati mmoja Mungu akaniambia, mtumishi wangu, usikae kwa huzuni, furahia, manake ilikuwa ni mapenzi yangu ni ng'oe magugu. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ang'oe magugu ili sisi tupate nafasi ya kuinuliwa. Maana kuna mambo Yesu anatenda, unaanza kuona ni kama anakuchukia, ama unaanza kuona ni kama hakukueleza vizuri mwanzo. Unaanza kujikosoa, kwa nini nilileta huyu? Kwa nini huyu nilimwelekeza kwa kanisa? Kwa nini huyu naye nilileta sijui wapi? Wachana na hiyo. Furahia matendo ya Bwana. Hata rafiki yako unayependa anapotolewa kwako, furahia, maana Mungu labda anataka, kuna jambo anataka kutenda kwako. Wakati unapoishi hayo maisha, unaona ni kama unang'ang'ana, furahia, maana labda Mungu amekuwekea mambo makubwa katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia leo mwambie Yesu, natamani kufurahia. Natamani kufurahia maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza umeamshwa ukiwa afya. Ndio maana unaona wakati mwingi tunasema nani ana ushuhuda? Ni huzuni, huzuni. Yaani kiroho cha huzuni kinatembea, huzuni. Na unajua ukiwa na huzuni kuna homoni huanza kutokea kwa mwili. Homoni ya stress. Halo. Kuna huzuni ya kumtafuta Bwana. Unanyenyekea, unasikia huzuni ya kumtafuta. Hiyo haina effect. Lakini huzuni ya maisha yangu, hata watu wanaenda Christmas, sasa mimi nitaenda na nini? Lazima uende. Kuja hapa tukule chapati na nyama, hata mimi sitaenda. Na nimebarikiwa, sitaenda huko nyumbani. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna homoni hutokea kwa mwili unapojisukumia huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile homoni ni hatari, ni mbaya, maana inafanya homoni zingine zikufe, maana hiyo homoni ya huzuni na hizo zingine haziendeshani. Ndio nasikia mtu anaanza kuambiwa, oh, ako na answers. Unajua ndoa yangu ina shida, ondoa stress. Unaambiwa ondoa stress. Juu ndoa iko na shida, unaambiwa uondoe nini? Stress. Badala wa kuambia vizuri, kuna homoni unaikaribisha kwa mwili wako, inaua hiyo ingine active, hiyo ya kufurahia. Homoni ya huzuni inauanga ya kufurahia. Sema amen. Unakuwa maisha yako ufurahi, yani unakanga tu una hasira, kukasirika, yani hasira inaweza kuja in time. Maana homoni ya kufurahia hakuna. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeingia kwa masomo ili at least uelewe mambo ya health yako. Hello. Kuna watu wakiingia kwa ndoa labda walikuwa wamekonda, kama ni mwanadada sana sana watu ongelelea wanadada. Wanasema Hey, hiyo ndoa vile amenona inaonekana ametosheka. Halo. Huyo mzee ukiona amenona hivyo, mke wake ampatii stress. Ushaisikia kitu kama hiyo? Kwa sababu gani? Wakati unafurahia, homoni ya kufurahia ni ya kuleta afya, ni ya kunona, ni ya kuinuliwa, ni ya kuondoa maugonjwa, ni ya kufanya white cells iwe na nguvu. Haleluya! Hey, inapigana na uto tu maugonjwa tunaondoka mara moja. Hiyo sukari na pressure inatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana uko na furaha. Ndio maana watu ambao hufurahia si rahisi upate akiwa mgonjwa. Wale watu wanapenda kukaa na furaha tu. Unasema fulani apenda tu kucheka cheka fulani. Lakini ujue wako type mbili. Kuna ule anapenda kucheka cheka, ukimkosea sijui umeshika wapi. Sasa huyo bado kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanapenda kufurahia, kucheka, hata ukimkanyanga kidole anakwambia ipo. Hata yeye ndiye anakwambia pole. Alafu anacheka. Sasa Mungu anataka hivyo. Si ule ukishaambiwa kitu unafura kama kitu ingine kwetu tunaitanga leuwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani umekosewa kidogo umefura kama chui, kama paka. Ukikosewa, control your senses. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali hiyo mahasira, hasira haitakusaidia kwa maisha yako. Badala yake mahasira, hasira, hasira mwisho wake huleta mashida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo Mungu akatumana mafuta ya shangwe. Yesu amesema atatupaka mafuta ya shangwe, mafuta ya kufurahia. Maana wakati unapofurahi kuna advantage mingi. Kwanza Mungu anafurahia. Haleluya. Na akishafurahia anatuma jeshi kwa ajili ya kulinda maisha yako, kwa ajili ya kupiganiwa kwako, kwa ajili ya kutetewa kwako, kwa ajili yako Mungu atende kwa maisha yako. Jeshi inatumwa. Haleluya. Kuna jeshi inaenda kutumwa kwako. Kuna jeshi inaenda kutumwa kwako. Pokea neema ya kufurahia. Pokea neema ya kufurahia. In the name of Jesus. Na kila mara yatakaojinua yakutane na moto wa Yesu. Kila mara yatakaojinua ya kukuaibisha yakutane na moto wa Yesu. Kila mara yatakaojinua kinyume kwa maisha yako hayana uwezo tena. Hayana uwezo tena. Kataa hasira. Hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira. Hasira, hasara. Nilikuwa pande ya Meru, huko upande wa Meru jana. Na nikitembea, nikiendesha tu gari pale Meru town, kukawa kuna moja anarudi reverse. Sasa anarudi pole pole. Hello. Sasa nikaona wacha nipite, yeye abaki akirudi. Sijui ni hasira. Gari likanyangwa mafuta reverse. Mpaka nikawekelea tu kwa brake, maana ile hasira. Wewe acha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasema habari ya kabila. Nimesema niliona mtu ana hasira kwa kuendesha gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa hasira kuanzia leo. Kataa hasira kuanzia leo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea mafuta ya shangwe. Pokea mafuta ya kufurahia. Ufurahie maisha yako. Furahia kuinuliwa kwako. Furahia biashara yako hata kama ni dogo. Furahia kazi ya mikono yako. Furahia kazi ya kufua nguo. Furahia hiyo kazi Mungu amekupatia kwa sasa, maana kesho kuna kuinuliwa. Hiyo neema ikatembee pamoja nawe. Hiyo neema ikatembee pamoja nawe. Haleluya. Tunapofanya kazi ya Mungu, kataa hasira.
Utajuaje uko na hasira? Wakati nimesema kila mtu leta 100 kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu, unasikia kitu inatoka hapa, inapita hapa, inarudi inakwama hapa. Mchungaji kazi yake ni kuitisha pesa, kwani hana kazi nyingine? Yaani hasira imekuwaka, ujue sasa hiyo ni roho. Halo, kama unahuzunika, kuna wale hata wana hasira. Sasa sina, sasa kwani kanisa nitaonekananga tu nimebaki chini, sionekani nikiamka. Wachana na hiyo. Furahia hata kutokuwa na kitu, maana kesho utakuwa nayo, maana kesho Mungu atafungua njia, maana Yesu atatenda kwako. Wakati tunafanya kazi ya Bwana, amka kwa furaha, amka kwa furaha, hata ingawa umebeba 50, amka kwa furaha, hata kama umebeba 10,000 na ulitaka 100,000, amka kwa furaha, hata kama ulitaka milioni lakini uko na kadogo tu, amka kwa furaha na ufurahie, uone vile Yesu atatenda kwa maisha yako. Furahia. Watoto wakikuitisha kitu, usikasirike. Kuna mtu akiambiwa na mtoto, "Daddy, unajua penseli zangu zimeisha." Kwani unapelekanga wapi? Yaani hasira unapeleka wapi wewe? Pencil kwani ha? Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Elijah aliniambia, unajua pencil zimeisha, maana kalamu kila tamu lazima ninunue kalamu kadhaa. Unajua yeye ni mtoto wako boarding school. Sasa siku moja nikamuuliza, na wewe kwani uko na supply ya shule? Una supply? Nikaona nastahili kufurahia manake ni mtoto. Haleluya! Shangilia Yesu kwa makofi. Yeah, ni mtoto mdogo tu. You have to understand him. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini unafanya tu kwa hasira? Kila kitu ikitokea hauna furaha. Hata sasa tunaenda kuvuka mwaka, furaha hakuna. Hata tukikuja kesha tutashangilia, tumevuka mwaka tukiwa wazima. Lakini we, si niliahidiwa gari, nikaahidiwa nyumba si ya kulipa, sasa nitafurahia nini? Furahia uhai kwanza na wokovu wako, wokovu ambao Mungu ameweka kwako, na kidogo uko nacho kikakufikisha huo wakati. Furahia, maana kuna mtu amegongwa na gari, kuna mwingine ako Kenyatta, kuna wengine wana shida, we hauna. Hakuna hiyo shida. Kufungiwa nyumba tu, kaa hapo nje. Hata mimi nishafungiwa nyumba nikiwa nimeilipa, na caretaker akakuja akaambiwa mambo ya uongo ya kwamba, na hii roho ya kwa watu kuongea uongo juu yangu ni kama nitaitolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema ya kwamba ati mimi huwa ninakuja kwa nyumba asubuhi, jioni ninaenda, kumaanisha mimi ni kama ni mwizi. Na mimi nilikuwa nafanya night shift na kampuni yetu, kwa sababu waliona kazi yangu ni nzuri, wakawa wananieka night shift muda mrefu kuliko day shift. Kakuja siku moja asubuhi, kapata caretaker hapo amefura. Amefura, akasema sasa wewe unatoka, toa vitu yako nje. Ni kwa nini? Toa vitu yako nje. Inasemekana wewe unaenda jioni, unakuja asubuhi. Na sasa hiyo nimelipa nyumba jameni, hata sina pesa ya kulipa ingine. Sikuhuzunika, nimwambia toa. Toa, toa. Hata sijui nilitoa ujasiri wapi. Toa, akatoa kitanda, sanduku, unajua hali ya kijana, kastofu pale, tusufuria. Akatoa yote nje yeye mwenyewe. Akaeka hapo, akaeka nyumba yake kifuli na akaenda. Na nimelipa. Nikapiga plan. Nikaona sirufu iko karibu, hapa tu. Maana kitanda nilikuwa nimefungua hizo bolts hizo za kufunga, nikaziekelea tu hapo juu. Sikuweka mbali. Hapo tu kwa nyumba yake, hapo tu juu. Kaekelea kwa mabati maana ilikuwa karibu. Kachukua sanduku nikaeka hapo, stofu nikaeka pale, zile vitu vingine ndogo ndogo nikaekelea hapo.
Nikatoka nje nikaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kamuti kalikuwa pale pipeline ya kukuwa na manyumba nyingi. Nikaenda kwako kamuti, nikaenda kulala hapo. Maana nina usingizi kwa ajili ya kufanya usiku. Halo. Na sikuona ni shida. Na ni kama ilikuwa on Monday. Tukakaa Monday hiyo, Tuesday, Wednesday, Thursday, sina nyumba. Lakini nakuja naangalia vitu yangu, naona bado iko. Halo. Nikienda kazi ninaoga huko. Maana kuna bafu, kuna kila kitu. Jioni sasa tunafanya kazi, napitia mahali pengine pale nasema chapati choma. Chapati choma ni kumaanisha chapati na supu ya maharagwe. Na ikipita tuwili ni sawa, unaweka ndani. Na mimi nikaendelea wiki mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa kazi ninafurahia na makasini wengine hapo tulikuwa nao tunafanya pamoja. Tunafurahia. Jioni tunatoka tunaenda kazi. Yaani jioni asubuhi tunatoka tukienda nyumbani. Tunaenda nyumbani, tukifika mahali ya kuachana, tunaachana ni kama ninaenda kwa nyumba. Hakuna nyumba naenda. Naenda kupiga kamtaa, niangalie ni wapi naweza fanya hivi. Kidogo tu usingizi pungue. Jioni nitoke tena ni kama naenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawakuona huzuni hata kidogo. Nilifurahia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa hiyo nasikia hiyo roho ya kutiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka pale ilipofika Sunday asubuhi, hii shift ikabadilika. Ikakuwa sasa hiyo siku tutafanya usiku, na tukitoka Sunday asubuhi hatutarudi mpaka Monday mchana. Nikauliza sasa, nimepatikana sasa. Sasa usiku nitalala wapi? Kaanza kupiga mahesabu. Jioni ikifika nitalala wapi? Sitaki kwenda kwa anti yangu, maana niliona ananizoesha tabia mbaya ya kunipatia everything, yani nikastarehe. Kuna TV, kuna room yangu, kuna everything, maji moto. Nikaona hii maisha itanifanya kuwa mjinga. Halo. Nilifanya kutoroka huko. Ndio niende huko, nilikuwa nafukuzwa, nilikuwa nimetoroka kwa anti yangu, hata ingawa kamshahara kalikuwa kadogo. Halo. Nilitoroka on Sunday akiwa amenikatalia, akiniambia mshahara ni ndogo, wewe endelea kukaa hapa, hatutaki upotee. Sure. Na anatupenda hata sasa tukiwa na hapo sana, anatupenda sana, nionanga anacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hiyo Sunday asubuhi nikanyemelea kazini moja, nikamwambia unajua, hata sina mahali ya kulala. Tangu lini? Kutoka Monday. Unafanyanga aje? Najipanga huku mtaani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia na kwa nini hukusema? Sasa ikawa kesi. Mbona hukusema na tuko huku na tunafanya kazi na wewe? Nikamwambia basi nimekueleza. Akaniambia basi fanya hivi. Vitu ziko wapi? Ziko juu ya mabati. Juu ya mabati? Nikamwambia twende nikakuonyeshe. Tukaenda hiyo Sunday. Tukaenda mahali nilimekelea hiyo kitanda, tukapata ndio hii, kila kitu tu iko sawa. Yaani mpaka watu waliogopa kunguza hizo vitu zangu. Hawakuinguza hata kiateka mwenyewe. Tukachukua, tukabebana kutoka huko pipeline kwa area huko. Tukabeba vitu zetu, tukaenda mpaka Lunga Lunga. Akaenda akanionyesha nyumba yake, maana kanyumba yake ilikuwa kidogo, ilikuwa imejengwa na matope kitambo. Lunga Lunga nyumba zilikuwa za matope na juu ni tu mabati mabati tu hivi, tunaweza nyesha hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaingia tukapanga kitanda, tukaeka yani hiyo miti tukaeka kando sanduku, maana ingetoshea. Alafu kondoro niliyokuwa nayo tukaweka mahali chini hapo. Nakwambia Hiyo jioni tulikula ugali na sukuma, nilifikiria ni kuku na ugali. Maana nakulanga chapati choma. Yaani supu ya maharagwe. Hiyo jioni tukilala, nilisikia ni kama niko State House. Yaani ninalala ninafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifurahi. Chini ni matope, nyumba ya mchanga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisikia ni kama niko State House. Tukakaa hapo mwezi wa kwanza hivi hivi, nikamwambia nataka kuhama tena maana sitaki kuwekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikatoka tena nikapata nyumba nzuri. Kutoka pale sijaihangaika tena. Kutoka hapo ndio tulipata nyumba moja ambayo ilikuwa ni ya mawe kwa ghorofa. Yaani niliona sijui, yaani kila stage nimekuwa nikifurahia ajabu. Yesu anataka furaha kwa moyo wako. Hata kama unapitia nini, furahia, maana ni kwa mapenzi ya Bwana wakati mwingine ili apime moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kuwa ni mapenzi ya Mungu upitie yale unaopitia. Mshukuru Bwana kuanzia sasa. Simameni. Mwambie Bwana asante. Nataka roho ya kufurahia hata kama ninapitia nini. Nakushukuru Bwana maana wewe ni mwenye nguvu. Anza kufurahia, anza kufurahia. Anza kumshukuru Bwana, worship. Anza kumshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya yote ametenda kwako. Mwambie Bwana asante. Mshukuru Bwana maana yeye ni mwenye nguvu, mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Mwambie Bwana asante, tamka tu neno. Mwambie Bwana ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako mkuu, kwa ajili ya kunipa kidogo nilicho nacho, kwa ajili ya kunipa wazazi nilio nao. Usilalamike kwa ajili ya wazazi wako, usilalamike kwa ajili ya kazi ya mikono yako, usilalamike kwa ajili ya bosi yako. Wacha kulalamika, wacha kulalamika. Kuanzia leo mwambie Bwana unatamani kufurahi, maana leo ni mafuta ya shangwe, mafuta ya kufurahia. Furahia ndoa yako, furahia mzee wako, hata kama ako namna gani, furahia. Furahia mke wako hata kama akuache, maana ni wakati wa Bwana ajitukuze kwa maisha yako. Furahia, furahia, furahia. Ni wakati wako wa kumwambia Bwana unatamani kufurahi.